Habari yako?
Nzuri, naitwa Abel.
Safi, unaitwa nani? Abel. Tuna imani kwamba umeangalia mchezo vizuri mwanzo mpaka mwisho. Umeuonaje kwanza?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Prison walijiandaa kwa ajili ya kupata pointi 3, lakini na sisi Simba pia tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua pointi 3 pale uwanja wa Sokoine.
Imekuwa rahisi kwenu labda kupata alama 3 mbele ya Prison?
Hakuna mechi rahisi kwa Simba, kila mechi huwa ni ngumu. Hakuna timu yoyote ambayo inakutana na Simba ikacheza kiwepesi. Kila timu inajua kabisa ile ikikutana na Simba inakutana na timu kubwa na lazima wacheze kwa kujikaza, tofauti na wanavyocheza na timu nyingine yoyote hapa Tanzania.
Kwa tafsiri hiyo sasa Tanzania Prison anakuwa kibonde wenu kwa sababu msimu uliopita amewapa alama 6 nyumbani na ugenini, lakini pia msimu huu mmeanza kuchukua 3 nyumbani, tofauti na mtani ambavyo kilitokea jana unakifahamu.
Tanzania Prison tunaweza tukasema ni kibonde wetu, lakini sio kwamba Tanzania Prison peke yake. Timu zote tu, zote za ligi ni vibonde wetu.
Zote za ligi kuu vibonde wenu.
Ndio maana hata msimu uliopita tumemaliza tumefungwa mechi moja tu. Hakuna mtu ambaye amekuja kuchukua pointi 3 zaidi ya hiyo timu moja iliyotufunga. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Minziro yeye ametoka Geita amekwenda Prison. Geita tulimfunga goli 5, amekwenda Prison leo kapunguza goli kafungwa 3. Kwa hiyo kidogo leo labda ameongeza uwezo wa kufundisha. Lakini kiuhalisia Minziro popote pale tutakapomkuta tutamfunga goli za kutosha.
Pigo.
Popote pale timu yoyote atakayoenda sisi tutamfunga Minziro.
Kuingia kwa Moses dakika za mwisho kabisa Moses Phiri kunasababisha penalti. Unafikiri kuna haja sasa ya kocha Robertinho kumwanzisha huyu mshambuliaji?
Simba ina wachezaji wengi na wote ni wazuri, wote ni wachezaji wa Simba. Ukiangalia Moses Phiri ni kweli anakosa nafasi ya kucheza, lakini inawezekana ikawa ni machaguo ya kocha. Wachezaji ni wengi wazuri, kwa hiyo labda na yeye mwenyewe katika kuchagua wachezaji kunakuwa kunamsumbua. Lakini Moses Phiri bado ni mzuri, ni mchezaji wa Simba na umeona ameingia tachi yake ya kwanza amesababisha penalty, tunakwenda tunapata goli la 3.
Na Onana je?
Onana mpaka sasa hivi mwendelezo wake kidogo nao umeshuka, sio mwendelezo ule aliokuwa nao kuanzia awali alivyokuja. Lakini tuna imani ya kwamba ni nyakati, ni vipindi anavyovipitia, ila atakuwa sawa na tutakwenda vizuri kabisa.
Mnaongoza kwenye msimamo sasa hivi wa ligi kuu Tanzania bara. Mnawaambiaje wale ambao nadhani anaowafuata sasa atakuwa ni Azam, alafu Yanga anakuja Singida kwa sababu naye ameshinda leo.
Sisi tunaongoza kwa sababu moja ya kwanza tunamtegemea Mungu, hatutegemei ushirikina. Yanga na Azam waliamua kuungana kutuharibia mechi ile ya kufuzu kwenda makundi, Simba na Power Dynamo. Lakini mwisho wa siku umeona Mungu sio wa kwao. Azam akaenda akapata sare, Yanga akaenda akapigwa kule na EF, ambapo waliungana kwa ajili ya kwenda kutuharibia ile mechi.
Kwa kumbe kuna namna waliungana ili
Lakini mwisho wa siku kilichowapata wanakiona wenyewe. Azam kadondokea pua kule kapata sare, Yanga kaenda kapigwa kabisa na amekuwa mteja moja kwa moja kwa EF mpaka kesho
Natuma salamu kwao.
kabisa. Yani Yanga akigusa kwa EF anakufa. Kwa hiyo mpaka leo tunasema kwamba wao wanaoiombea Simba mabaya ndio wanaokwenda kufeli, lakini sisi ambao tunakwenda kwa jina la Mungu tunafaulu. Simba tutaendelea kucheza hivyo hivyo. Tumesema hivi, kocha Robertinho ni kocha wa objective football.
Objective.
Objective football, anacheza mpira wa malengo. Na hata leo mimi nimeshangaa kwa nini kaamua kutoa mpira wa burudani. Mimi namlaumu. Yaani hakupaswa kucheza ule mpira wa burudani, anatakiwa tucheze mpira wetu wa malengo.
Angekwisha.
Tunapata magoli na pointi, tumemaliza mchezo. Lakini leo amecheza mpira ambao umewaburudisha watu.
Mmelalamika sana kwamba pira litembei.
Sio tumelalamika, yani kwamba hivi ukipata kocha ambaye hajafungwa, sasa unamlalamikiaje kocha ambaye hajafungwa? Unasemaje yule kocha ni mbovu? Unasemaje Simba mbovu ina pointi katika mechi 4 ina pointi 12, imefuzu kwenda makundi. Unasemaje kocha mbovu? Unasemaje kikosi cha Simba kibovu? Kwa hiyo kwamba ni waandishi tu ambao wale waandishi wa mchongo wametengenezwa, wamepewa hela, wamewezeshwa waweze kuisemea Simba mabaya. Lakini ukiangalia kiuhalisia wanakubali kiukweli, kimoyomoyo Simba iko vizuri.
Ila ukuta wa Simba tuseme kwamba sio wa Yeriko sasa, kama ambavyo alikuwa anasema Ahmed Ally, kwa sababu mchezo wa mwisho umeruhusu goli, lakini pia leo umeruhusu goli. Mmekuwa mkiruhusu magoli. Ni michezo minne sasa mmecheza kwenye ligi kuu, mmeruhusu magoli 3 mpaka sasa hivi.
Kutokuruhusu magoli ni sehemu ya mchezo na kuruhusu magoli ni sehemu ya mchezo. Hakuna timu isiyofungwa. Lakini je, timu inapata matokeo? Unaweza ukatufunga, lakini je, tunapata matokeo?
Walianza kufunga Yanga, lakini wakarudishiwa goli zao mbili zote. Wamefungwa wao, lakini walianza wao kufunga dakika ya 3 wamefunga goli la kwanza. EF wamerudi, wamerudisha goli la kwanza, wamerudisha goli la pili. Wameondoka na pointi 3. Sisi tunafungwa goli moja ambalo wameanza wao Prison kufunga, lakini mwisho wa siku tunawarudishia goli lao, tunapiga goli la pili, tunawapiga goli la tatu na pointi 3 tunaondoka nazo.
Comeback moja ya kibabe sana.
Ya, vibaya mno. Kwa hiyo kwamba Simba bado tupo vizuri sana. Na hivi tunavyosema katika klabu ambayo itakuwa bora zaidi hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ni Simba.
Wewe sio mmoja wa mashabiki ambao walikuwa wanalalamika kwamba sio pila ambalo unacheza Simba sio zuri.
Hapana, mimi sio shabiki wa hivyo. Ni shabiki ambaye naelewa mpira.
Mimi naamini hatutawapata sasa hivi hao waliokuwa wanazungumza hivi.
Hizo kelele hazitasikika tena, zitakuwa zinasikika.
Kelele hata katika msafara wa Mamba Kenge huwa nao wanakuwepo. Kwa hiyo vyovyote vile kutakuwa na watu wa kupiga kelele, kutakuwa kuna watu waelewa. Simba sisi asilimia kubwa, asilimia 93 ni waelewa wa mpira. Hizo asilimia 7 ndio wale ambao wanapiga piga kelele. Lakini mpira unaochezwa na Simba hauwezi ukailaumu benchi ya ufundi wala huwezi ukalaumu kikosi cha Simba. Simba ina kikosi kipana, Simba ina wachezaji ambao wana footwork. Hatuchezi mpira ule wa kutaka kuburudisha watu ili watuone namna gani. Tunataka matokeo kwanza. Alafu cha pili ndio tutakuja kuburudisha.
Tuzungumzia mchezo ambao unafuata dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ndio maana leo nilitaka kwamba hawa Prison wapate 3 tu ili huduma nyingine nao kule Singida wana wivu, wanataka kupata huduma na wenyewe. Kwa hiyo tulitaka tusitishe hapo kwenye 3 ili Singida nao wakapate huduma kama ya wenzao. Watusubiri, tunakwenda na tutawafunga pia. Wao hata wakiungana, wakisaidiana na wenzao, kwa sababu tunajua kwamba Singida ni Yanga B. Kwa hiyo hata kama wakisaidiana na Yanga A bado tutawafunga vile vile.
Kwa sababu mnajua kama mnacheza na Yanga tu.
Singida sisi tunajua tunacheza na Yanga kwa sababu wao Singida ni Yanga.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Wale ni Yanga B na wale Yanga Afrika ni Yanga A. Kwa hiyo sisi tunakutana nao na tutacheza nao na tutawafunga kama walizofungwa wenzao, na ikiwezekana tutawafunga zaidi ya hizo.
Lolote kwa wana Simba sasa baada ya ushindi wa leo.
Wanasimba wenzangu wote wapende kuwa na shukrani, wakubali ya kwamba Simba ni timu bora, Simba inacheza mpira kweli wa malengo na tutafika mbali. Tuendelee kuiombea Simba yetu icheze mpira mzuri. Tunachokusudia kufika kwenye fainali ya klabu bingwa, basi tuendelee kuiombea Simba. Simba nguvu moja, timu kubwa na itafika mbali zaidi.